Mheshimiwa Waziri, kwa mradi huu wa soko Matola ambao upo katika mradi wa TACTIC fungu la pili unaendelea kutekelezwa chini ya mkandarasi mzawa aitwaye Sihotech Engineering Company Limited kwa jumla gharama za Kitanzania shilingi bilioni 6 milioni 791 laki 2 49 na senti 5. Mradi huu utekelezaji wake ni kipindi cha miezi 12 ambapo ulianza tarehe 1 mwezi wa 9 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 31 mwezi wa 8 2025. Mradi huu unahusisha ujenzi wa jengo la kisasa la soko ambalo litakuwa na maduka 207, vizimba 204, vyumba vya mamalishe na babalishe 10, vibanda vya wafanyabiashara wa kuku 20 na vyumba vya wafanyabiashara wa samaki 12. Soko hili litakuwa na uwezo wa kuchukua jumla ya wafanyabiashara 515 ambapo kwa takwimu tulizokuwa nazo sasa hapo tulizokuwa nazo mpaka sasa, hapo awali soko lilikuwa linachukua wafanyabiashara 450 tu. Tuliweza kuwachukua kanzidata yao na kuhakikisha kwamba wote taarifa zao tunazo, ili tutakapofungua soko jipya wawe sehemu ya kwanza watakaorudishwa hapa badala ya kuleta watu wapya ambao walikuwa sio walengwa. Kwa hiyo tutahakikisha tunarudi kuhakikisha wale walengwa wa mwanzo na watakaoongezeka wanarudi kuendelea na biashara zao hapa. Tunaomba tushukuru kwa sababu tulianza na mkandarasi mzawa, tukawa tuna mashaka, tunasema tumezoea kuona Wachina, tukasema mkandarasi mzawa ataweza. Amefanya maajabu mheshimiwa, hakuna sehemu amefikia hapa alipofikia. Mkandarasi mzawa ametuonyesha kwamba Watanzania tunaweza na ameonyesha kwamba tuendelee kuwaamini. Mheshimiwa, unajua zamani tukifanya na wakandarasi na maana wa nje fedha zote zinaondoka kwenda nchini kwao, lakini kwa uhakika sasa hivi tuna uhakika hizi dola zimebaki nchini kwa sababu wakandarasi wazawa wapo hapa hapa.
Tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa mradi huu mkubwa na miradi mingine ya TACTIC. Tumepata mradi wa awamu ya kwanza ambao thamani yake bilioni 21 ukihusisha barabara zaidi ya kilomita 12 katika maeneo ya jiji la Mbeya. Mkandarasi mzawa akaonyesha kwamba Watanzania tunaweza. Mkandarasi anachapa kazi, yuko vizuri. Tunasema kwamba kazi iendelee, lakini Mama Samia aendelee kutulia, aendelee kupoa.
Ili tuweze kujenga soko la kisasa, soko ambalo linakwenda kukwamua wananchi wa Mbeya Jiji. Sababu huu mradi ni wa kwetu sisi sote. Pamoja na mradi huu kuna miradi mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea Mbeya Jiji, lakini kwa mkoa wetu mzima.
Pata mradi mkubwa wa mabilioni ya fedha. Hongereni sana wana Mbeya. Ninasema bila aibu kwamba kuna wakati tulikuwa na hofu sana na wakandarasi wazawa kama ambavyo mwenyekiti amesema hapa, lakini nathibitisha mkandarasi huyu amefanya kazi nzuri sana ambayo Watanzania hawakutegemea. Tumelikuwa na wakandarasi wageni kwa muda mrefu sana, lakini wengi wao si waaminifu. Wakichukua pesa, mnahitaji ile awamu ya kwanza, advance payment, wakishalipwa wanakimbia, hawatekelezi miradi, miradi inachelewa. Tuna mfano wa makampuni ya wageni, hawa wageni hao tunawapa kazi, kazi hazikamiliki. Tunawapa kazi, kazi zinachelewa. Mimi natamani niwaone Watanzania, makampuni ya Watanzania wakichukua kazi za Watanzania, pesa ikabaki hapa hapa Tanzania. Na haya ninayasema bila aibu. Natamani kazi zote za TAMISEMI zifanywe na wazawa wa Tanzania kabisa kabisa, bila aibu. Tumewaamini wageni, lakini tuna mfano makampuni manne ya wageni ambayo zimechukua fedha, miradi hata 50% haijafika. Miradi ambayo tumewapa wageni wamechukua fedha, miradi haijakamilika. Na hivi nimeshatoa maelekezo mikataba hiyo ifutwe, tuanze upya, tutafute makampuni mengine ya wageni ya Watanzania tuwape hizo kazi, kwa sababu tuliwaamini tukawapa kazi. Walipaswa tukabidhi kazi toka mwezi wa pili, leo huu tunakwenda mwezi wa tano, wako 30%. Hao hao wageni tunaowazungumza, hao wageni wamechukua zaidi ya mabilioni ya fedha. Sasa hatuwezi kukubali kufika huko tena. Huyu Mtanzania tumempa kazi hii juzi tu, ilikuwa mwaka jana mwishoni hapo. Leo ana 50% ya utekelezaji wa mradi huu.
Kesho anakabidhi mradi huu mwezi wa 8 kabla uchaguzi mkuu, mradi ukiwa umekamilika 100%. Ninawaambia wasaidizi wangu bila aibu, ninatamani miradi hii wachukue Watanzania wazawa, na ndio sababu tukaamua kuanzisha Samia Bond, kwa sababu tunataka tuwasaidie Watanzania wazawa, wakandarasi wazawa, ili miradi yote wachukue wao, kwa sababu wageni wengi sasa hivi ni wababaishaji. Kwa hiyo nikupongeze sana mkandarasi, kampuni gani inaitwa Siotech, kwa kutekeleza mradi huu.
Tunashukuru kwa mradi huu kwa sababu utaleta chachu kubwa sana kwa watu wetu wa hizi kata mbili, kata Majengo na Soko Matola, lakini na Mbeya kwa ujumla, kwa sababu hapo watakuja wakulima wataleta mazao yao toka milimani kuja kuuza hapa, lakini wafugaji wa kuku watakuja kuuza hapa, lakini wauzaji wa samaki watauza hapa na wengine wengi. Kwa maana yake uchumi wa eneo hili utarudi, mzunguko wa pesa utarudi kwenye eneo letu la Soko Matola, na ndiyo Mheshimiwa Rais azima yake na ndio malengo yake. Kwa